Sakata la pesa za madereva Mezario kwa Katibu Mkuu CHAWAMATA.
Habari ya saizi wanachama wetu na madereva kwa ujumla. Ya leo tumeona tuzungumze kidogo kuhusiana na maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika magrupu ya mitandao kwamba katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi Bwana Gerson Wimile ametapeli milioni 5 za wafanyakazi, na pia yanasemekana kwamba mimi ambaye nazungumza Bwana Gerson Michael Wimile nilikwenda kumtapeli mke wa Martin, na niliwahi kuingia kwenye mitandao nikasema sio kweli. Lakini leo tumeona tuweke ukweli kwamba mmemsikia Martin anasema fedha zilifika na ndizo zilizomsaidia baada ya kupata hukumu kulipa faini. Lakini pia kuna watu walikuwa wanamsaidia kwa sababu yeye alikuwa ndani. Lakini mmemsikia mke wa Martin naye anasema kwamba sauti ile sio ya kwake. Kwa hiyo hizo ni njama za wapinzani wa CHAWAMATA, walimtafuta mwanamke wasiyomjua na wakamrekodi ili aonekane kama ni mke wa Martin. Kwa hiyo leo tumeona tuueleze umma wa Tanzania kwamba haya yote yaliyokuwa anazungumza si kweli na ni njama tu za kujaribu kuchafua chama na katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania. Asanteni sana.
Naitwa Martin Stanley Badi. Kwanza napenda kutoa shukrani kubwa sana kwa wafanyakazi wenzangu wa Mezario Tanzania Limited. Naona kweli hao wamejitahidi kwa hali na mali. Kwa kweli sina budi kuwapa shukrani za kipekee. Wameweza kujichangisha pesa taslimu ilikuwa kama milioni 5 kwa ajili ya kuweza kuja kunisaidia huko nilipo. Wamechangisha zile pesa na waliweza kumtumia Bwana Gerson Wimile aweze kuzituma hapo Mpika ambapo nilikuwa nimepata matatizo. Kweli pesa ziliweza kufika na zikapokelewa na bwana mmoja anaitwa driver mwenzangu Wonde na Fili. Basi wakaja wakanielekeza wamezipata. Hicho cha kushukuru na ninashukuru sana. Ila napenda sana kutoa shukrani za kipekee kwa wafanyakazi wenzangu zaidi, sababu bado tukawa nao bega kwa bega mpaka leo hii. Kwa hiyo nashukuru sana. Sina mengi ya kusema, ni hilo tu. Asante sana.
Naitwa Edina Badi, nimejitokeza hapa mbele yenu kukanusha ile video inayosambaa kuwa Wimile aliniomba 300,000. Hizo habari sio za kweli. Na ukiangalia ile klipu, yule dada anayeongea sio mimi. Inaonekana kwamba pale anasema kwamba Martin ana wazazi wake wote wawili. Lakini katika ile klipu Martin hana baba wala mama. Kwa hiyo hizo habari zinazosambaa sio za kweli na ile sauti sio ya kwangu. Sauti halisi ni inayoongea. Asanteni sana na washukuru.